Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV Swahili, popote pale unapotufuatilia, mimi ni mtumishi wako Abdallah Omar Abdallah, na hiki ni kipindi chako kipendacho Ma Ra'yuk, ni ipi rai yako? Kama kawaida, nitakuwa na sahibi yangu Allah Muhammad bin Sultan Mlose tukijadili masala mbalimbali. Kwanza nitumie fursa hii kukukaribisha sana, lakini pia kumkaribisha ndugu yangu Allah Muhammad. Allah Muhammad, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu katika Ma Ra'yuk, nipate rai yako.
Meisha karibia. Naam. Na wewe pia nisikie rai yako, sio mimi tu.
Haya, asante bana.
Mm.
Leo tunajadili swala zima la pete ya ndoa na pete ya uchumba.
Mhm.
Rai yako Allah Muhammad, najua umeoa, mashallah, hongera.
Mm. Mm.
Rai yako katika swala hili, unalionaje swala hili? Ni swala zuri, linafaa au?
Labda nikusikie wewe kwanza, unasemaje semaje katika hili?
Ni kwa upande wangu naona ni mambo ambayo, kwa rai yangu mimi naona ni mambo ambayo siyakubali mambo ya pete.
Eh. Mm. Mm.
Naona ni mambo ambayo yanachukua muda tu. Mtu akishaoa basi anachukua jambo lake anaendelea na maisha.
Mm.
Mambo ya pete si nini, mambo hayo ya nini hasa.
Mm.
Kwa hiyo mimi kwa upande wangu naona ni mambo ambayo ni usasa tu.
Mhm.
Na unajua mimi kidogo mambo ya usasa mengi si mambo ya pete ya ndoa.
Mm. Huyapendi.
Kwa sababu kwanza pete hizi za ndoa na uchumba ni vitu vya gharama.
Eh. Eh.
Ni vitu vya gharama. Mtu anakwenda ananunua.
Shauri unaogopa gharama wewe.
Kwa nini tugharamike bwana?
Eh. Eh.
Kwa masala kama hayo.
Just ngoja nikwambie, mimi naona ni jambo zuri kabisa kutokana na huo huo usasa ambao unaosema wewe.
Kwa nini?
Dunia sasa hivi imechafuka, sio kama dunia kina mzee nani wale.
Sawa.
Ehe. Sasa hivi bwana, tukubali tukatae bwana, sasa hivi dunia si kama ile, mchanganyiko wa watu wengi.
Tatizo liko wapi?
Kuna vijana ambao wao wana
Wanataka fursa kwa watu, sio? Kwamba akimuona mtu anataka.
si yani wao wana yani wanafanya fanya
Mbona unatafuna maneno bwana Muhammad? Weka wazi, weka wazi wanafanya nini?
naogopa kwenda moja kwa moja, ushaelewa, ushaelewa.
Wanafanya nini? Weka wazi. Pengine mimi naweza nikaelewa, lakini mtazamaji wetu asielewe.
Wanafanya uharibifu, wanafanya uharibifu kwa mabinti, wanasimamisha simamisha barabarani, mara hivi kapita huyu anamuitaita.
Sawa. Ndio. Ndio.
Unajua na wewe pia hata kisheria pia wanasema shambulio la aibu, mwanamke anapita wala vipi hivyo, unaona. Sasa wengine wanaweka ile pete kama alama ya mtu kujua kwamba yule
Kaolewa yule.
mali ya mtu ile bwana, ichezee mbali.
Ana mtu yule. Kwani Muhammad, hawa watu ambao wanafanya uharibifu, kwani unataka kuniambia hakuna ambao wanafanya uharibifu mpaka kwa wake za watu?
Mm, mm. Wengi wanaogopa, yaani akishaona ile ni mali ya mtu
Muhammad bwana, mimi sikubaliani na wewe kwa sababu pete haihusiani na swala la
mwingine. Pia hata hiyo kwa dunia sasa, unajua dunia sasa hivi mtu anaweza akamwona binti akawa hana, si lengo lake la kumchafua, ni kutaka kumshawishi ili amuoe, kwa sababu sasa hivi watu wanatafutana wenyewe kwa wenyewe.
Kwani akiwa hajavaa hiyo pete akimuuliza akamwambia mimi nimeolewa, atakuwa hajajua mpaka awe amevaa pete?
Kuna mtindo sasa hivi mabinti ukimfuata yeye binti hakuamini, anakwambia nimeolewa, kama gadi kwamba usinifuate tena.
Sasa kwani lazima umpate huyo? Kwani si ukatafuta wengine, watu wote watakuletea gari?
Ah ah, Mtume kasema chagueni vile ambavyo vinakupendezesheni, uzuri, ukoo.
Alafu sawa, ndio kashakwambia sasa kashaolewa, sasa mpaka kuonyesha ushahidi wa pete.
Huenda nakutania, lakini ukishaona pete mwingine
Kwani hawezi mtu kuvaa pete afu hajaoa? Hawezi. Kwa mfano mimi sijaoa, nikaamua nimevaa.
tunazungumza kuna pete ya kuvaa kawaida na kuna pete eh,
Nimekwenda dukani, nimekwenda nimetafuta pete ya ndoa, nikaamua kuvaa.
utakuwa unajidanganya mwenyewe hapo
Na huyo binti atakuwa anajidanganya mwenyewe. Basi mtu kaamua kuvaa tu.
eh.
Kwani
Ah ah, mimi naenda katika pointi yule ambaye ameolewa kabisa.
kuvaa pete.
Wanaume wanamweka pete ili wale, kwa sababu jamii sasa hivi ipo katika upande huo, wanajua kila atakayeolewa lazima atakuwa na pete, atakayepita na pete Ndio jamii iko hivyo.
Sio lazima bwana Muhammad. Wewe kwanza wewe mwenyewe umeoa afu hujavaa pete. Pete yako iko wapi?
Mimi mwanaume tunasema kwa wanawake kuwalinda.
Kwani wanaume hakuna pete za ndoa kwa wanaume?
Sasa mimi mwanamke atanishawishi mimi, sinaweza nikaongeza.
Kwani hakuna wanawake ambao wanawashawishi wanaume?
Mimi pointi yangu sintamuoa mathna.
Hakuna Muhammad, mwanamume huyu bwana, mimi mwanamume huyu labda naona kwa alivyo ananivutia.
Mimi ruhusa kwangu ipo, lakini akiona mimi nafaa mathna nafanya.
Ruhusa. Sasa basi vaa pete ili apate, kama unavyosema hivyo, vaa pete ili apate kujua kwamba kumbe kuna mwenzangu huko kashanitangulia.
Mimi ninachosema yani kwamba hiyo kujua imetangulia, yani yeye ajue yani inamsaidia nini?
Yeye ajue asijue hana haki, sio? Wewe ndio una haki tu ya kujua yeye mwanamke hana haki.
Inamsaidia nini? Kwa sababu mwanamke ambaye ameolewa hawezi kuolewa mara mbili.
Sio swala la kuolewa, swala la kujua.
Mimi nasema kumweka mwanamke,
Tunazungumza kujua kwamba wewe umeoa au hujaoa Muhammad.
ni kama kumweka wazungu tunaweza kusema ni alama.
Kwa hiyo kwa unavyosema wewe, wavae wanawake tu hizo pete za ndoa na uchumba, wanaume wasivae.
Tuwavalishe wanawake kama kuwalinda.
Wanaume.
Lakini mimi hata mwanamke akinishawishi mimi, kwa sababu mimi najitambua, nitamuoa mke wa pili.
Kwa hiyo swala pete ya ndoa hasa hikma yake nini? Ni ulinzi au kitu gani? Kwa sababu unaposema kumlinda ni hikma yake ni ulinzi, ina maana
Ni si ulinzi, ni heshima, ni alama.
kumbe ni heshima, alama.
Kwa mfano, yani sawasawa
Mbona umesema kumlinda hapa, leo sio kumlinda avae.
ni kumlinda, yani kwamba ajulikane, ni alama.
Sasa ulinzi. Alafu Muhammad, nikwambie kitu kimoja.
Katika, ngoja nikupe mfano vizuri. Yani ile ni kwa mfano labda katika group la watu 50, alafu askari akavaa nguo za askari, utajua yule askari sifati, yule mtu raia kawaida.
Muhammad, sikiliza nikwambie, utakuta mtu baba mzima siku hizi anapiga magoti, anamvalisha pete mtu. Mambo kidogo ambayo ukiyatazama yani basi twende tukapate maoni.
Mahaba yale shekhe. Kwani wewe huwezi kupiga magoti kumnywesha maji mkeo?
Niache Muhammad, twende tukapate maoni na rai za watu wengine, lakini pia ni fursa ya kuweza kumsikiliza Sheikh, kisha tutaendelea insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mtazamaji, mtazamo wangu kuhusiana na pete ya ndoa, mi nadhani haina mantiki sana, japo watu wanachukulia pete ya ndoa ni kama kinga ama alama ya kumuonesha mwanandoa kama kaolewa au kaoa, lakini si hoja ya msingi. Nadhani pete iliyokuwa salama na kinga iliyokuwa salama kwa wanandoa ni nafsi yake kuweza kujizuia na machafu na kuweza kujua kwamba yeye ni nani na anaishi na nani au ni nani mke wa mtu au mume wa mtu. Hivi ndio vitu vya kuzingatia kwamba mimi nimeolewa ama mimi nimeoa. Uweze kuwa na mipaka baina yako wewe na watu wengine kutokana na yale majukumu ambayo tayari ushakwishaingia. Lakini kuvaa pete si hoja. Kuna watu wana pete za ndoa, wakitaka kwenda kufanya mambo yao ya ajabu wanavua, wanaweka kwenye mikoba au wanaweka mifukoni, kisha wakishamaliza wanaendelea kuvaa hizi pete za ndoa. Kwa hiyo kikubwa ni kujizuia katika nafsi yako. Hakika ya nafsi ndio yenye kujua nini inachokifanya.
Kwa mtazamo wangu mimi na kwa mujibu wa Uislamu, ndoa haithibiti kwa pete mtu kuvaa na wala haivunjiki ndoa kwa kuvua pete. Uislamu una sheria zake na una kanuni zake za kuthibiti swala la ndoa. Ndoa inafatiliwa kama dalili nyingi zilizokuja. Mtu baada ya hapo atapeleka ombi, yani kuchumbia, alafu baada ya hapo taratibu zitafatwa, baada ya hapo zitakamilika zile nguzo za ndoa na vitu vingine, ndoa ndio inathibiti kwa hivyo. Lakini kwa masikitiko makubwa, kwa mafuhumu ambayo yaliyokuja kwa sasa hivi, watu wanaona ndoa huwa inathibiti kwa kuvaa pete. Na watu waliokuwa na imani hii ambayo sio imani sahihi kwa mujibu wa Uislamu, wanaona endapo mtu atakuwa na mke wake ndio amemvisha pete kwa kuimani ni mke wake, siku ambayo atakayokuja kumkuta ile pete ameivua, basi anahisi haikuthaminika ndoa yake na haipo ndoa yake. Hapana, kwa Muislamu hapasi kuwa na imani hizi. Imani kama hizi wanakuwa nazo wasiokuwa Waislamu. Ama sisi Waislamu kwamba ndoa zetu zinathibiti kwa mujibu wa sheria aliyotuachia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa mujibu wa zile sheria zilizokuja katika Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndoa haivunjiki kwa kuvua pete na ndoa haithibitiki kwa kufanya nini? Kwa kuvaa ile pete, sio ndo maana inakuwa ndoa sahihi. Na kwa kuvua ile pete sio ndo maana ndoa inakuwa haipo, imevunjika. Kwa hiyo ndoa inathibiti kwa vigezo vya sheria na ndoa inavunjika kwa vigezo vya sheria, kwamba binadamu akifanya 1 2 3 4 amejitoa katika ndoa, na binadamu akifanya 1 2 3 4 tunamhesabu sasa ameoa kama sheria ilivyoelekeza. Kwa hiyo vijana wenzangu na wale ambao wasiokuwa vijana, wazee, Wajitahidi kufata sheria za Kiislamu, isiwe ni sababu za kuharibu mahusiano yao ya kindoa kwa sababu ya pete. Pete hizi ni sheria ambazo zilizoletwa na wasiokuwa Waislamu. Waliokuwa Waislamu wao ndoa zao hazithibiti kwa kuvaa pete na wala hazivunjiki kwa kuvua pete. Ndoa inathibiti kwa kufata sheria za ndoa na ndoa inavunjika kwa kuhalifu zile kanuni za ndoa, kama vile mfano mwanaume kutoa taraka kumpa mke wake, itakuwa ndoa imevunjika, na wala sio kuvua pete. Kwa hiyo tufate zile sheria na kanuni za Allah Subhanahu wa Ta'ala ili ndoa zetu ziweze kudumu, na tumombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie wale ambao wanaofuata Uislamu na wanafuata sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo usia wangu kwa Waislamu wasiwe na imani hizi, ni imani za Kiyahudi na imani za Kinasara. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, ba'd. Ndugu mtazamaji wa Africa TV Swahili, kwa mtazamo wa dini yetu ya Kiislamu, pete kuvaa kwa mtazamo wa Uislamu, kuvaa pete ya shaba kwa Muislamu ni ruhusa, wala haikatazwi katika dini. Ama kitu tunachokiita kuvaa pete kama wanavyoita khatamul khitba, pete ya ndoa, pete ya uchumba, hili jambo katika Uislamu halipo. Katika Uislamu halipo, ingawa wengine wanavaa hii pete kwa maana mbili. Kuna pete wakati watu wanachumbiana, lakini kuna kuvaa pete wakati watu tayari wameshafunga ndoa. Hili jambo lote, yote haya yote mawili kwa mujibu wa Uislamu ni mambo ambayo hayafai. Na maal asafi shadid, pamoja na masikitiko makubwa, Waislamu wengi wamekuwa wanaingia katika mtihani huu mkubwa wa kuvishana mapete wakati wanaoana. Hili jambo ndugu zangu, kwa mujibu wa sheria ya Uislamu ni makosa na halipo. Hakuna ndoa, hakuna pete wakati wa uchumba, na wala hakuna sheria inayoruhusu kuvishana pete wakati mmeshaoana, bali ni kuiga nyendo za wale ambao si katika sisi. Ni haramu Waislamu kuvishana pete za uchumba. Na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ameshasema, latattabi'anna sanana man kana qablakum shibran shibra wa dhira'an bidhira', hakika mtazifuata nyendo za wale waliokuwa kabla yenu, shubiri kwa shubiri, dhiraa kwa dhiraa, mpaka watakapoingia katika shimo la mburukenge, na nyinyi mtawafuata humo humo. Masahaba wakamuuliza Mtume, alyahudu wan nasara, hao ya Rasulallah ni Mayahudi na Manasara? Mtume sallallahu alayhi wasallam qal faman, akajibu Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, kama si Mayahudi na Manasara ni akina nani? Pete ya uchumba, pete ya ndoa, tunakosea kuvishana haya mapete. Na kama kuna Muislamu ambaye amefanya hili jambo la kumvisha pete mchumba, la kumvisha pete mkewe kwa sababu ya ndoa, kwa sababu ya uchumba, atubie kwa Mwenyezi Mungu kwa kujua ya kwamba amefanya kitu ambacho hakipo katika sheria, miongoni mwa sheria zetu asamha za dini yetu ya Uislamu. Ndugu zanguni katika imani, mambo ya kuiga iga tuyaache. Ni lazima tuhakikishe ya kwamba tunaiga yale aliyotufundisha Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na ikiwa umevaa pete, hata iwe ni pete ya fedha, lakini pete hiyo ulivalishwa na mkeo wakati mnachumbiana, basi jua fika ya kwamba hiyo pete pia nayo siyo, ivue. Ushajua sasa, ivue, kwa sababu ni kosa. Na huu ndiyo msimamo wa Uislamu. Hakuna kitu kinachoitwa pete ya uchumba na wala hakuna kitu kinachoitwa pete ya ndoa. Tunakosea na tuache. Mpenzi mtazamaji wa Africa TV Swahili, Nikuage kwa kusema subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Naam, alhamdulillahi rabbil alamin. Tumepata faida kubwa na tumepata rai za wengine pia. Allah Muhammad leo alikuwa kachangamka sana kwa sababu tumezungumza masala ya ndoa. Ndo mambo yako haya.
Kila Muislamu tumeambiwa tuoe na wengine wanawake waolewe.
Hakika, hakika, hakika. Basi tunakushukuru sana kwa kuwa nasi. Kesho nao ni siku, usikose kujiunga nasi insha Allah, panapo uhai na majaliwa. Kwa niaba ya mwenzangu Allah Muhammad, mimi ni Allah Abdallah Omar Abdallah.